Niligushi nyaraka, ingawa kamati yao walioiunda ilinipa cheti cha kinga. Wakaona bora lawama kuliko fedheha, kuliko kumkubali Mrema aendelee kutamba huko Temeke ni mbunge. Sitapambana naye huko mahakamani. Akitushinda mbele ya safari tutajua. Sisi tutakuwa tunaeneza uongo mpaka atachoka. Lakini kinachonitia hasira ni jinsi serikali ilivyokuja kuwarubuni wale wajumbe wa kamati yangu iliyonipa cheti cha kinga, wakawarubuni wale wajumbe walionipa kinga ya kutoshtakiwa waende mahakamani wakawa mashahidi katika kesi hiyo walioitengeneza, kesi namba 61 ya mwaka 1999. Kwa hiyo wale wajumbe wakiongozwa na Idi Simba wakaenda mahakamani. Kinachonitia uchungu na ambacho nitaomba mkifuatilie waandishi wa habari ni kwamba wale wajumbe wote waliokuwa kwenye kesi yangu, waliokuwa wamenipa ile cheti cha kinga ili nisikamatwe, nisishtakiwe, wakarubuniwa, wakawekwa sawa, waende mahakamani wakane kile cheti cha kinga, ingawa kilikuwa na saini zao, wakiongozwa na mwenyekiti Idi Simba. Nataka kuonyesha njia inavyoendeshwa sio nzuri sana. Mengine nimevumilia, sasa nimefika mahali basi siwezi kuvumilia ujinga huu mpaka lini? Watu wengine tunaumia kwa uzalendo wetu, na mnasikia wengine wakisema hakuna wa kuiondoa CCM. Hey, kwa mambo haya yanayofanyika CCM haitaondoka. Itaondokaje? Kwa mtaji huu, kwa udhalimu huu. Sasa wale wajumbe waliokubali kwenda kwenye kamati, kwenda kutoa ushahidi mahakamani, waruke kile cheti walichonipa, waseme si cha halali, ni cheti cha kugushi, ili mradi tu nifungwe. Waliokubali kwenda kutoa ushahidi, wabunge wa CCM ni Idi Simba, mbunge mwingine wa CCM Wilson Masilingi, mbunge mwingine wa CCM ni Arcado Ntagazwa, bila kusahau kwamba walinipa kinga. Sasa wakaenda mahakamani kwenda kusema hiki cheti hatukutoa sisi, Mrema alitudanganya. Lakini kumbe sheria iliyotengeneza hicho cheti na kinga yake inasema jambo lolote mlofanya ndani ya kamati, mkitaka kwenda kulisemea nje ya kamati, kulitolea ushahidi elsewhere, mahali pengine, lazima mpate kibali cha spika ili ajue huo ushahidi mnaenda kutoa ni wa namna gani, ni wa kutengeneza au ni halali. Spika wangu naweza kusema mzuri sana alikuwa Pius Msekwa, alikataa kuwapa kibali kwamba nyie so long as mlimpa Mrema cheti cha kinga kwamba hawezi kukamatwa, hawezi kushtakiwa, siwezi kuwaruhusu mwende mahakamani. Muone nchi hii inavyoongozwa kienyeji, mnafikiri kila kitu kinaenda vizuri. Wale wabunge wakaenda mahakamani kwa nguvu bila kibali cha spika.
Sasa wakaenda na maneno yao pale, Mrema tumempa cheti lakini ni mdanganyifu, alitudanganya. Lakini mbona ana kinga? Mbona ana cheti? Mbona mlimpa? Mbona spika amekataa kuwaruhusuni kuja mahakamani? Sinaye angewaunga mkono. Sasa kwa kuwa walikwisha kubali kwenda mahakamani, wakazawadiwa uwaziri. Muone watu wanavyopewa madaraka wanaposaliti watu wengine katika nchi hii. Sasa kwa kazi ya kusema uongo mahakamani walizawadiwa. Idi Simba alizawadiwa waziri wa biashara na viwanda. Kesi inaendelea, haijaisha, huko ameteuliwa kwa waziri wa biashara na viwanda. Mwingine alizawadiwa waziri ni Arcado Ntagazwa, waziri wa mazingira. Mwingine ni Wilson Mashilingi, alizawadiwa waziri wa biashara wa utawala bora. Na sasa hivi Masilingi ndio balozi wa Tanzania kule Marekani kwa kazi nzuri ya kuruka ule ushahidi ili Mrema akamatwe, sio akamatwe, sasa ilikuwa amebakiza kufungwa. Sasa wale wabunge wa upinzani wao wakwenda mahakamani, wao wakapewa zawadi, sio ya uwaziri, lakini Wakili Mwaya akapewa ubunge ule wa viti maalum, wale wa kuteuliwa na rais, na Dani Makanga akapewa ukuu wa wilaya. Kwa hiyo wote watano walinufaika na madaraka hayo. Sasa kwa kuwa nilibambikizwa kesi, namwambia rais na serikali yake, waziri wa mambo ya ndani amekwisha sema watu wote waliobambikiziwa kesi za uongo, za uzushi, ni kesi za jinai, na wote waliohusika wanatakiwa wakamatwe, washtakiwe, wafikishwe mahakamani, na tuliohusika tupewe fidia. Sasa kwa mateso nimekuja mbele yangu mnisaidie. Ninataka serikali ya CCM, kwanza CCM na serikali yake ambayo ndio imenufaika na mateso niliyopata kwa miaka yote, wanifidie shilingi bilioni 2. Ni hela ndogo ya chumvi, wala siwadai sana. Wasiponifidia nitawashtaki kwa Watanzania, kwa sababu hawawezi kuwakamata watu wazima wenye akili zao, wanawafungulia kesi za bandia za uongo na hukumu yake ipo. Mtaona majaji wa mahakama ya rufani wanavyosema, nyie mmekuja kutoa ushahidi mahakamani, mbona hamna kibali cha spika? Nyie mmekuja kutoa ushahidi mahakamani, mbona Mrema mlimpa hati ya kinga asikamatwe na shtaki? Namuomba Rais Dr. John Pombe Magufuli anitafutie haki, kwa kuwa ni chama chake na serikali ya kwake. Serikali ya Mkapa ni serikali ya CCM. Chama cha Mapinduzi ni chama cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ndio alinufaika na kunikamata mimi, kunidhoofisha, kuninyong'onyesha ili nisiwe na nguvu katika nchi hii. Na kutoka wakati huo ndo nimeanza kudhoofika, kwa sababu watu wanashangaa Mrema anakamatwa kila siku, Mrema anashtakiwa, naonekana mbele ya macho ya Watanzania mimi ni mhalifu, ni muhuni, sio mtu wa kuaminika. Hayo ndio mambo nilifanyiwa na